Kusema kama tunapenda mkubwa wa nchi aliniambia nikie nikwambie kama vita inaisha. Mimi nawaambia mimi nilikuwa ma discussion ya yulu, vita iko na vide, haiko populisme. Na hivi iko na vide, tutarudia kunjia normal na ile justice sasa itarudia kumustari. Mwenye aliua, mwenye aliiba, mwalivioler mwanani, eh bien justice itarudia kumstari na kila mtu atakuwa responsable wa maactes zake, sawa na eh? Sasa vitu ingine banduku wangu, mwalimu, wakati ni wakati ya nguvu sana, tuungane mikono, uwe Mubembe, uwe Mushi, uwe Murega, uwe Munande, uwe Kongolewa wapi na wapi, tuungane mkono, shi bote tuko bamoya. Kile ya vitu ya kikabila kabila hapana, tuungane mkono na basoda yetu, tubaunge mkono, tufanye ile promotion ya relation civilo militaire, bacivils basaidie basoda, basaidie bacivils. Kunaona soda unasikia amani, usisikie boga ya kukwepa se kufangu enenea hayo vile. Vraiment tuangalie jinsi ya kuishi pamoja na tuappuyer mkubwa ya Tshisekedi. Mena kitu ingine nitasemea hapa ni traîtrise, traître. Kuko batraîtres bamoya bamoya benye biko banatrahir mungini, banatrahir nchi ayo vile. Kuko watu wenye atuka Bukavu, Mungu na vitu vinafanyika, Mungu mnafuata Bukavu dans les environs ma territoire occupé aye tu watu wanaweza jipermettre kuuzisha manyumba na mashamba ya leta aye wala ya privé, kunyang'anya mitogari ya batu. Ndio nasikia ni makopo ya Bakongole wetu wote wa garçon beki kope balikuwa batu wetu ya kazi banaingia mwele makopi wa shamba ya Bukavu. Bukavu ndio vile ya kwanza le plus cher au monde en terme mashamba. Kakipande kapata hivi unasikia $500,000. Ndio wale watu tuko na baingizia mafranka mwana wale ya Bukavu wenyewe wanaenda uza ile mashamba, wanaisha ile mashamba na signaler bayo kama vile wanasaidia njo ennemi ajirenforcer parce que sasa wanaishisha ile franga iko inaenda mu banki gani? Kuna kuko banki Bukavu iko inaenda Kamembe, no kuma banki ya Rwanda, c'est-à-dire banaziprofiter amo, banaziuza mo maarmes, inarudia tena kia kututerroriser. Comment vraiment Congolais anaweza fanya vitu ya vile? Tunapenda tuambie bandugu yetu yuko Bukavu, population muangalie wale watu yuko nauzisha mashamba na kuuza mashamba ya watu. Muyo kani ba ennemi, na sasa tunarudia batafuta ingine province wala nchi ingine batenda ishi hapo. Ayo vile tutarudisha na nalo liko wanafanya mandoa kule mwa ile ma territoire ukibaleta kama ile mandoa yote ni bongo, haiko légal. Kama anafaa ndoa soit par patriotisme, anasema mimi nachunga siku régime ya Tshisekedi inarudia pale, mimi nafanya mariage yangu. Na kama hivyo parce que sio nafanya mariage haiko gratuit, uko unapana manjanja mbili sima ngapi, unapana lari kiloko inaenrichir tena watu na bafinancer. Na ndio maana vraiment il faut mwambie bandugu basi participer kwa effort ya division ya nchi. Mimi namaliza mkusema kama ile madomaines tutesee kupigana mwayo na kuangalia jinsi ya kusindikiza mkubwa wa nchi na vision yake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Enfin, nilipenda niprofite kuambia batoto yetu ya Fizi kama ile catastrophe ilifika, vraiment mkubwa wa nchi naye iko très affligé, l'ensemble du gouvernement na si bote tunababa pole tena. Dès que nilifika ya quelques jours, nilituma mwenzetu vice gouverneur kule na contribution yetu kiloko ya province aende saidia bandugu, na mimi nafurahi jinsi walifanya ile kazi na président wa assemblée na équipe ya badéputés betu, na kwa kuonesha solidarité tutatuma ingine équipe kule dans quelques jours kwenda kuonesha que tuko pale na mkubwa wa nchi alitutuma tusibati. Napigia asanti nyi bote bandugu bapenzi, tutabakia hapa na mimi nipana instruction kwa wenzetu wanitafutie nyumba ya kuikala amo hapa sisi kusudi pamoja tuko tunatumika pamoja na tuangalie jinsi ya kuprotéger nchi yetu na kuangalia jinsi ya kugusa madéfis mbalimbali. Ya kusema cohésion pamoja ni kusema saa hii haiko ndio saa ya madivision, haiko ndio saa ya kutukanana, haiko ndio ya kusema wewe ufaa fo uko mauvais, ainsi de suite. Vile vile watu wasitafute kunichonganisha na ndugu wangu Elakano, simama hapa bwana. Eh?
Huyu ni petit frère, ni petit yetu, ni mtu mwa akili, na tuendelee tunaungana mkono pamoja, ndio tutaendesha vitu sawa. Usiseme sikufanyie campagne kesho anakuwa élu. Ndio namaliza mkusema kama madivision, mandugu bapenzi, madivision entre badéputés, baministre, madivision entre population ya huko na ya huko, madivision entre tel tel mwenye apendi asema anachukia Tshisekedi pour telle ou telle autre raison, ce n'est pas le moment. Sasa tuangalie vitu gani inaweza kututia pamoja pour un objectif commun ya kutosha ennemi kwanza. Ayo vile na tunalomba bafeke ba entrepreneur nao basaidie kutia franga mu caisse ya l'État, ndio tutavivre vile na ile franga tunapana promesse kama basoda yetu abatalala njala, bawazalendo abatakosa quelque chose ainsi, mais tuungane kusudi tutoke mwa ile situation. Ma division itakuya nyuma, tutarégler macomptes zetu après. Sasa hivi inaisha na vitaisha bientôt, mtasikia tunatoka hapa tunaenda Beke, tunaenda naanza masolo. Siwezi pana madétails hapa, mais c'est vrai, ndio vile na Bunagana na kule kote watafungula, même si ennemi iko mamaguye mu campagne électronique mwa ya grave, mais coop tunayo coop ilisha vidi, ndio ile Tshisekedi alishamaliza coop, si ndio vile? Basi mimi naita mkubwa wetu, doyen wetu, vice-ministre de l'Intérieur en charge des affaires coutumières, Mwami Ndeze, mnamjua bien, naye atatupatia un mot yake ya kutuambia mission yenye alikuia amo hapa ya kuona batoto ya Uvira na Sud Kivu. Son Excellence, je vous en prie.
Aksanti kwa neno. Honorable député provinciaux, honorable président de l'Assemblée provinciale, Monsieur le gouverneur de province, Monsieur le vice-gouverneur de province, kwa wakubwa wote ya maservice ya sécurité, FARDC, police, ANR, mkubwa ya DGM, à toutes les sociétés civiles, aux confessions religieuses, wamama, wa baba, wa ndugu, amjambo. Amjambo tena. Ni furaha kubwa kwangu kwa kufika hapa Uvira kwa kuwapatia pole kwanza kwa shida ambayo imewakuta hapa Fizi na wandugu wamekufa avec ma inondation yenye imepitikana. Gizi munayua, ministère de l'Intérieur iko kubwa sana, inasimamia vitu mingi, parmi vile vitu kuko protection civile. Sur instruction du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président wetu, amepatia instruction ku ministre VPM Jacquemain Shabani, yepeke ma obligation zilikuwa mingi, akalomba niende kumreprésenter hapa Sud Kivu kwa hiyo shida ya Fizi. Bahati mzuri nikafika, nilikuwa mu contact na vice gouverneur, commandant ya 33e région militaire na wandugu mbalimbali kwa kusema wasaidie kufaciliter hiyo kazi. Nikakutana gouverneur hapa Bujumbura, gouverneur wenu wenye mmesha bandika jina Magufuli, manake ndio kusema anafanya kazi mzuri. Mukesema après gouverneur vraiment alisha balayer vitu vyote, neno kidogo enye ndarudilia amo, aliwaambia niko vice ministre de l'Intérieur en charge des affaires coutumières, mais mbele ya ile niko mwami sultani wa Bwisha, fasi kwenye hiyo vita ilitokea na inawafikia hapa karibu yenu Uvira. Sisi tulipigana na wale wadui karibu miaka 2 mbele Goma ianguke. Hiyo inaitwa résistance. Msiogope wale wadui. Gouverneur alishawambia vita inakaribia kuisha. Adui ni nani?
Ni wale wa wenyewe wanatokea nje kwanza, wanapita katika wandugu wetu, ce qui s'appelle les traîtres, na wale watu ni kuwawinda pole pole mpaka kwenye tutatosha moya moya, tuiwe kama cela ont trahi la nation. Ça s'appelle de la haute trahison. Ils subiront la décision de l'autorité. Cette résistance, pardon, inalomba muiendeleshe. Wako na kuya na nguvu zao, na sisi tutatia nguvu zetu pamoja. Natoka kule Rutshuru leo, munaona niko hapa Uvira na kuya kuwapatia na mie encouragement ya kusema musiachilie encouragement nani bata yenye Mungu nafanya. Aksanti kwa wandugu yetu nos résistants wazalendo, nafikiri wataikala na autorité provinciale kupima kuona namuna gani wanaweza organiser résistance avec les forces bien sûr de l'État que sont les FARDC et la police. Il faut montrer de l'ordre. Ailombe watu wafikirie kama tuko désorganisé ama tunafanya vitu ovyo ovyo. Hapana. Je pense que sous l'autorité du gouverneur de province et des autorités militaires et policières, il faut que vous appreniez à vous organiser pour mettre de l'ordre et montrer que résistance nyie munatuletea ni ya mzuri, ni ya kutia mstari, ya kurassurer population ya Uvira na ya Sud Kivu yoyote. Basi sina vya mingi tena vya kusema. Mkuu wetu hapa Magufuli ameshamaliza vya mingi sana, na wapigia tena aksanti kwa kuona ngizi mulijimobilize juu mutupokee, na Mungu awabarikie nyinyi wote. Asante tena.